Mbali tumefika hapa.
Naitwa Nabii Boniface Victor Musa aliyerudi mara ya pili. Karibu sana, kanisa langu liko Pile, tunaabudu siku ya Jumamosi. Karibu sana, uwe mahali hapa uendelee kuangalia Swahili Gospel. Amen.
Naye Baba Mungu ametusaidia.
Na nikushukuru sana kwa fursa ambayo saizi umenipatia kwa utulivu kabisa na heshima kubwa. Nichukue fursa hii kukaribisha ndani ya exclusive interview inaitwa Swahili Gospel. Mimi naitwa Sharpshooter, nyuma kamera yuko mtumishi kama kawaida. Leo tuko ndani ya The Rapture Ministry, ni kanisa la Unyakuo ambalo anapatikana Prophet Boniface Victor. Jina lake kidogo lilikuwa kidogo linanitoka toka hapa, lakini niko sahihi kabisa. Prophet Boniface Victor ni prophet ambaye kwa namna moja ama nyingine kwa siku mbili tatu za nyuma hapa ametrend kwenye mitandao ya kijamii kupitia TikTok, kupitia Instagram na mitandao mingine, kupitia kauli yake ambayo alisema kwamba kuanzia mwezi wa 4 wa 5 hivi mwakani Dar es Salaam itapokea mafuriko ambayo itakuwa ni adhabu kutoka kwa Mungu. Tumefika kwake kwa ajili ya kufahamu mengi zaidi, lakini pia kumfahamu yeye mwenyewe Prophet Boniface ni nani haswa na church yake iko wapi. Mimi naitwa Sharpshooter, nikukaribisha sana ndani ya ulimwengu wa kidigitali. Respect nyingi kwa uongozi wetu ambao upo nchini Norway chini ya Christian Jurgen. Karibu sana. Habari ya uzima mtumishi?
Tunashukuru Mungu
Sawa sawa, nikupe hongera, lakini pia nikupe ni pole kwa changamoto labda ambazo unakutana nazo pengine, maanake wanasema ukishachaguliwa kutumikia kazi ya Mungu basi mangazi ngazi yanakuwa ni mengi sana ambayo unakutana nayo.
kabisa kabisa, tunapambana, tunasonga, hatuendi kirahisi, tunaenda kwa ugumu.
Sawa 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 sawa, mimi nakufahamu Prophet Boniface, though ni mara ya kwanza tunakutana, lakini tulishazungumza kwenye simu baada ya kuona hiki ambacho kinaendelea. Kuna watu wanataka kufahamu zaidi, background yako kidogo, lakini pia vile vile hadi Mwenyezi hadi Mungu anakuja anakutumia anakutunuku kipawa cha unabii. Ilikuwaje historia yako kwa ufupi?
Historia yangu kwenye channel yangu huko nimeielezea kwa urefu sana, ni kama miaka 3 imepita.
Okay.
Sawa, ila kwa anayesikia sasa hivi kwa mara ya kwanza, manake mimi niliitwa toka 2020.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Niliitwa na Bwana, nilikuwa nafanya kazi katika kampuni ya Kagera Bukoba.
Okay. Okay.
Kaitwa huko nikaanza kazi, baadaye nikaambiwa niache kazi. Sawa. Nikaacha kazi, nikaambiwa nirudi Dar es Salaam, nikarudi Dar es Salaam. Kwa hiyo kutoka 2020 wakati bado na nipo kazini, nilikuwa nafanya kazi ya watumishi, lakini bado niko kazini, naenda kuhubiri mahali narudi. Kwa hiyo mwaka jana ndio nikawa nimekuja Dar es Salaam. Mwezi wa 6 wa 8 tukaanza ibada kule Mbagala. Muda ule wa ile kanisa kule kwa umeisha, Bwana akatuambia muda wake umeisha hapa, tokeni. Tukatoka kutafuta sehemu nyingine.
Okay. Sawa sawa.
Kwa haraka haraka, kwa matendo makubwa ambayo Mungu amenitendea ni makubwa sana. Yaani kwa haraka haraka sijui kama nitamaliza yote, lakini ni mengi sana.
Okay.
Sawa.
Sawa sawa.
Niliweza kwenda mbinguni na kusoma chuo cha Biblia cha mbinguni huko, umeona?
Uliweza kwenda huko. Okay.
Nikawa nasoma huko chuo cha Biblia cha huko, na nikawa nafanya kazi ya kugawa baraka ulimwenguni kwa watu wote. Yaani natoka na baraka nakuja na wagaia watu duniani kote. Sawa, nilikuwa nafanya hiyo kazi. Kwa hiyo
Kidogo hapo hapo kabla tujakwenda mbele. Yaani ulikwenda kusomea chuo cha Biblia mbinguni, ulikwenda vipi?
Yesu mwenyewe ndo aliamuru iwe hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naenda, yani kwa maana ninapoingia kwenye maombi, sawa, si unaingia kwenye maombi umefumba macho, kwa ninapofumbua nishafika.
Okay.
Kwa hiyo siri ya kutoka hapa mpaka kufika kule ndio ilikuwa inafungwa, lakini kuna wakati fulani kuna matatizo yalitokea wakati ninaenda, yani mara ya kwanza kupelekwa chuoni ndio niliona ninapotoka hapa mpaka Kule.
Uliona sasa ile kabisa kwamba hivi ndio safari inavyokuwa.
Moja kwa moja ninavyoenda umeona.
Okay. Kidogo ilikuwaje kwa ufupi? Safari ilikuwaje?
Hiyo safari kwanza kulikuwa na kesi. Sawa? Kwa sababu wakati ule nilikuwa bado ninacheza kamari. Namtumikia Mungu huku bado na beti. Sawa? Wakati ule.
Okay.
Ninaenda mbinguni.
Ukiwa unamtumikia Mungu kama mchungaji au ulikuwa unafanya huduma za kawaida?
Nilikuwa bado tu niko kawaida.
Okay, mtumishi wa kawaida.
Kawaida tu huku nafanya kazi, huku nafanya kazi ya Mungu kawaida tu bila kujulikana na nini, lakini bado nilikuwa nafanya hivyo. Sawa?
Okay.
Sasa na nilikuwa naenda mbinguni na kufanya kazi ya kugawa baraka, kuchukua baraka na kuzigawa kwa watu. Umeona eh? Sasa
Safari ilikuwaje ya kwenda mbinguni, siku ambayo ulishuhudia kabisa kwamba leo ndo natoka hapa na kwenda? Unasema kwamba kuna siku ambayo ulishuhudia safari
kuna ya kwenda chuo nimeshuhudia.
ya kwenda chuo cha Biblia mbinguni. Ilikuwaje?
Nimeshuhudia moja kwa moja. Sawa? Ya, ndio nataka nikupe hiyo kesi yake ilivyokuwa.
Okay, sawa.
Sawa? Hiyo kesi ya kunipeleka huko moja kwa moja ilivyokuwa.
Sawa.
Kwa hiyo katika ile harakati za kufanya kazi mbinguni kusambaza baraka, shetani alikwenda kunishtaki kwamba huyu mtu anafanya kazi lakini bado anafanya nini? Anacheza kamari. Sawa.
Okay.
Na nikapelekwa pale anaposhtaki pale kwenye kiti pale, malaika akanipeleka akaniambia kama siku tatu nyuma, malaika akanipeleka akaniambia, angalia huyu bwana anachokifanya, shetani anachokifanya hapa, anakushtaki. Umeona? Lakini kwa Mungu.
Anakushtaki kwa nani? Anakushtaki kwa Mungu.
Lakini sikuambiwa kwamba nashtakiwa kwa kesi gani. Umeelewa? Ili nisije nikafanya nini? Nikakwepa ile kesi. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo ikawa ni fumbo. Sasa siku kama ya tatu baada ya ile kesi nilipoenda mbinguni sasa, nikiwa naomba, manake nikifumbua macho niko pale getini, geti linafunguliwa naingia ndani. Sawa, natoka. Sawa, Kwa hiyo sasa siku hiyo wakati nimeingia vizuri, nikaenda nikapewa zile baraka, lakini zile baraka nilizopewa zilikuwa ni kidogo sana tofauti na siku zote.
Okay.
Umeona? Kumbe tayari kesi imeshapita, ishahukumiwa. Kwa hiyo nilipotoka pale, nilipofika pale getini, Mikaeli akaniuliza, unafanya kazi na nani na unatoka wapi unaenda wapi? Mbona swali hilo? Kila siku naingia mle, lakini leo ananiuliza lile swali. Mbona alikuwa ananitiga wajue kwamba je, nitajibu vipi? Nitajibuje? Kwamba nafanya kazi na shetani, namtumikia shetani au vipi? Umeona? Kwa hiyo mimi sikuwajibu. Mimi nikawaza tu hawa wameniuliza swali la kunitega. Umeona? Wakaja pale mashetani kama wawili kuja kunikamata. Kesi ishapita, nahukumiwa. Walipokuja kunikamata pale, nikawaambia hivi, kuna mzigo nimebeba, subirini kwanza niupeleke.
Ambazo ni baraka sasa.
Alafu nitarudi. Ndio akanifungulia. Nikaja nikazigawa. Sasa sikumbuki ilikuwa ni nyumba gani, nikaja nikagawa pale, nikaingia ndani nikagawa. Yaani vile ambavyo wanafanya kazi wachawi, lakini Mungu ni zaidi ya wachawi. Sawa. Kwa hiyo nikagawa.
Lakini unakumbuka ile namna ulivyokuwa unaingia kwenye hizo nyumba unagawa.
Nikaingia kwenye nyumba, napita tu kwenye bati, nikaga nani baraka, yani ni vitu vya njano kama dhahabu. Sawa, kutoka huko ni kitu kama cha dhahabu.
Okay, nataka nikuulize
Sawa, lakini ikifika hapa ndio inageuka.
inakuwaje?
Inakuwa kwenye uhalisia sasa.
Sasa unapomgawia sasa yule unayemgawia unamgawiaje?
Yule ninayemgaia maana yake, kwa mfano ile baraka nilileta ilikuwa ni viatu vya mtoto wa shule, viatu vya shule.
Yeye anaipokeaje? Okay.
Sawa. Maana yake nimekuja nimeacha pale ndani, ikabadilika ikawa viatu, sawa. Matokeo yake maana yake baba atamnunulia mzazi viatu. Umeona, atapata pesa, atafanya nini? Atanunua vile viatu.
Okay.
Ndio matokeo yanayokuja.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilikamatwa, baada ya kurudi nikafungwa minyororo, nikapelekwa kuzimu. Ndipo Yesu ndo akaja sasa kuja kunitoa. Sawa. Akanifungua ile minyororo.
Ukiwa kuzimu.
Nikiwa kuzimu sasa nimefungwa minyororo na natoka huko nakotoka ninamuona. Akaja mpaka pale, alipofika pale wakamfungulia geti. Walipomfungulia geti, alikuja na dayari yangu ya kubeti. Nilikuwa na kidari kidogo kidogo nilikuwa naandika andika.
Yesu sasa.
Akaja na kile kidari, nimekiacha nyumbani, akaja nacho kile kidari. Sawa. Akaja nacho kile kidari. Sema nilikuwa nimeweka mambo ya mipira mipira, alafu nilikuwa nimeweka na vifungu vya Biblia vya kuomba, nilikuwa nimeweka nimechanganya. Kwa alipokuja na kale kadari akasimama pale getini, akawa anapiga tiki, anafungua kila karatasi anapiga tiki.
Ambao tunaita sisi kidunia watoto wa mjini wanaita mikeka, ile mikeka.
Akawa anapita anapiga kosa kila, yani haruki.
Yaani kama umeandika kwenye mistari mitano, anapiga kwenye mistari mitano, haruki. Mpaka alipofika ile sehemu ambayo nilikuwa nimeandika vifungu vya Biblia kwa ajili ya maombi na niliweka ratiba kwa ajili ya kusali. Ndio pale akafika pale akatabasamu, akapiga tiki kubwa, akaambia mfungueni. Akanifungua.
Sawa sawa.
Nilipotoka sasa, nikatoka nje kabisa, lakini kutoka nje kulikuwa na ukungu, haijulikaniki wapi ni wapi. Kama unavyokaa katikati ya bahari, huoni huku wala huku. Ndio sasa baadaye kidogo ndio nikajikuta niko chumbani kwangu sasa. Umeona? Sasa wakati niko chumbani na natafakari ile tukio, ndio nikaja kukamatwa na malaika sasa. Ndio akanishika kwenye kola sasa, akanivuta sasa, kunirudisha sasa, kunipeleka mbinguni sasa. Hapo ndio naona sasa moja moja kwa moja sasa. Umeona? Sio ile kwamba unaomba, sio ile unaomba alafu unajikuta tu umetokea kwenye geti unaingia mbinguni unatoka, yani system ya hapa uifahamu. Sasa ndio nikawa system nzima ya hapa naiona. Umeona? Kwa hiyo nikawa naenda moja kwa moja, tunapuliza na upepo naenda live. Umeona? Lakini najua kwamba kuna mtu amenishika, lakini siwezi kumwangalia hivi kwa sababu upepo ni mkali. Kwa hiyo mimi nikawa tunainama tu hivi, nikawa nawaza nikasema, da, sasa jamani kule nilikotoka na sasa hivi tena napelekwa na naenda kuchoma moto tena, nikawa nawaza hivyo. Wakati tulipofika njia panda pale, ndio sauti ya Yesu ikasikia kwamba mpeleke chuoni. Umeona? Kwa hiyo ndio akanipeleka kwenye chuo pale, nikaingia kule chuo, umeona? Chuo cha Biblia.
Okay.
Ndio nikawa
Ambacho ukasoma hapo takriban kwa muda gani?
hapo nilisoma kwa muda wa miezi mitatu.
Miezi 3 pasipo kurudi ulimwenguni, sio?
Narudi. Kwa hiyo nikiwa kwenye maombi nikifungua macho nitajikuta huko.
Okay.
Sawa. Wakati mwingine kama sijaenda, sijui ni kwa nini sijaenda, lakini Yesu mwenyewe sasa anatuma malaika anakuja sasa na Biblia pale ndani kwangu kuendelea kunifundisha kwamba fungua kitabu fulani, tunaendelea kusoma.
Sasa. Sasa. Tukirudi nyuma kidogo ya maongezi yako hapo, unasema wakati uko mbinguni kuna muda ambao Yesu ulionana na Yesu, si ndio? Ulimuona, na kuna muda ambao shetani alikuja yani Yesu, malaika, of course malaika ndio alikuchukua akaenda kuonyesha kwamba shetani huyu hapa anakusemea, anakusemea kwa nani? Anakusemea kwa Mungu.
Kwa Mungu mbele ya kiti cha enzi pale.
Yes. Yes, ukiwa unashuhudia kwa macho yako mawili hivi.
Ya. Maana Biblia inasema shetani ni mshtaki wa ndugu. Yaani kazi yake ni kuwashtaki watu kila siku. Na shetani mbinguni anaingia na anaenda vizuri.
Sasa.
Yaani ile kazi yake ni kupinga nyinyi mnachokifanya huku, kwamba Mungu akitaka kutoa baraka yeye anakataza, yeye anazuia.
Sasa. Yani ni ngumu na sijawahi kusikia kama kuna mtu ameshawahi kumuona malaika kwa macho yake mawili ama hata kuota au kivyovyote vile. And of course mtu anaweza akazungumza, lakini wengi sana wanazungumziaga kimasiala masiala. Unaweza ukatupa taswira ya malaika, yani kwa jinsi ambavyo ulivyomtazama shetani, jinsi ambavyo yuko muonekano wake, the way alivyokuwa anashtaki kwa Mungu, yani jinsi ambavyo mazingira yalivyokuwa.
Akienda pale kushtaki anakuwa kawaida.
Okay,
Sio kwamba anakuwa anatisha, anakuwa na wewe mtu muonekano wake wa kawaida.
anakuwa kwenye muonekano upi
Ule muonekano wake
ambao ni wa kibinadamu au ni muonekano wa
wa kimalaika. Sawa.
okay.
Ule muonekano wa kimalaika.
Ambapo kama mimi haraka haraka ukisema muonekano wa kimalaika, picha inayokuja ni kwamba ile picha ya malaika yule ambaye ana mabawa, ni malaika ni kama
Malaika wako aina nyingi. Kuna wenye mabawa na kuna ambao hawana mabawa. Umeona? Kuna malaika wa kike na malaika wa kiume. Umeona? Wote hao ni malaika.
okay.
Yaani wako tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Kuna warefu na wa kawaida, yani hivyo.
Sasa huyu malaika ambaye alikuchukua akakupeleka kwa shetani alikuwa yuko vipi muonekano wake?
Umeona? Huyo malaika alionipeleka ni malaika mlinzi.
Okay.
Sawa?
Sawa sawa.
Malaika mlinzi ambaye ni mwanamke. Sawa?
Yuko muonekano wake ni kama wanawake, binadamu wanawake
Muonekano wake ni kama, umbo lake ni kama mwanamke wa kawaida, lakini tofauti yake ni kwamba yeye anakuwa amezidi urefu kuliko wewe.
wa kibinadamu. Maana kuna ile mifano kwamba ukimwona watoto wa mjini wanasema ukimwona mdada mzuri, mfano mzuri kama malaika, au mwanamke mzuri mzuri kama malaika.
Hapana. Hapana. Yaani ndio uzuri upo, wanapendeza, sawa, lakini sio ile kwamba uzuri wa kusema labda utamtamani, kwa sababu kule hakuna tamaa kule.
Okay, sawa sawa.
Wala kuingia kule usikii njaa.
Sawa sawa. Kitu kikubwa ambacho unakikumbuka ulipoonyeshwa shetani anakusemea hapa, kitu kikubwa unachokikumbuka kwenye muonekano wake ambacho pengine labda kwako wewe kilitosha kuaminisha kwamba yule kweli niliyemuona pale ilikuwa ni shetani.
Kitu kilichopo ni kwamba ukiingia mbinguni kila kitu kiko wazi.
Okay.
Hakuna siri kule.
Okay.
Hakuna kinachojificha.
Kila kitu kinaonekana wazi. Yaani ukiingia kitu ambacho hujakijua, maana yake hujaruhusiwa kukijua. Ndio ilivyo kule.
Okay.
Yaani kwa mfano kama ukija Dar es Salaam utajua hapa ni kwa nani, hapa ni kwa mzee gani, hapa ni wapi, bila hata kuuliza.
Sawa sawa.
Yaani ukiuliza kitu ambacho ukijui sasa maana yake umezuiliwa usikijue. Ndio unaweza ukauliza sasa ndio ukajulishwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa najua kabisa kwamba huyu ni shetani na kesi hapa ananishtaki.
Anakushtakia kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na ulimuona pia Mungu pia Mwenyezi Mungu pia ulimuona pale.
Ila kitu kilichofungwa kwenye kiti cha enzi pale. Sawa. Wao yaani mimi maana yake mimi nimetokea nyuma yao, wao wametazama mbele kwenye kiti pale.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Ndio kitu ambacho kilikuwepo. Kwa hiyo mimi nikaletwa pale nyuma nikaangalia angalia kinachoendelea pale. Umeona?
Kwa hiyo kwa macho yako mawili unamshuhudia shetani huyu hapa anakushtakia kwa Mungu, na huyu ndiye baba yetu aliyetuumba, huyu unamshuhudia hivi kwa macho mawili.
Amekaa pale anaendelea na kesi yake. Ya, ila tu kwamba kitu ambacho nilifungwa sasa pale kwamba ile ni kesi gani ambayo inanihusu mimi.
Lakini Mungu unamshuhudia ni kweli. Na taswira yake pia unaweza ukaizungumzia the way ulivyomuona Mungu Baba.
Ukisema nikikwambia Mungu, sawa? Nikikwambia Mungu namaanisha katika umbo la kiroho, sawa?
Okay.
Nikisema baba namaanisha katika umbo la kibinadamu, sawa? Kwa hiyo nikikwambia mzee wa siku namaanisha katika umbo la uzee, sawa?
Wewe ulimuona akiwa katika umbo lipi? Okay.
Sasa hivi vitu ushawahi kusikia.
Ndio.
Kwa hiyo nikikwambia Mungu maana yake kwenye umbo lake la kimungu huwezi kumuona sura yake. Amejaa, yani panawaka, kwani kwenye kile kiti yani panang'aa, huwezi kuona. Yani kama vile wewe unapotazama taa ya pikipiki usiku unapokumulika huwezi kumuona dereva.
Au mfano wa nuru.
Ndio nuru hiyo sasa kwamba inapokupiga wewe huwezi kuona. Lakini nikisema nimemkuta baba ameketi kwenye kiti, maana yake sasa pale ndo nakuwa nimemuona kwenye umbo sasa kama mtu akiwa amekaa.
Okay.
Akiwa kawaida kabisa amekaa. Ila nikisema nimemuona ni mzee wa siku, maana yake amekaa kwenye kiti kama mtu, lakini nywele zake zimejaa mvi. Ndio maana tunasema ni mzee, nimemuona mzee wa siku.
Sawa.
Ndio tofauti iko hapo.
Sawa. Baada ya kupita kwa darasa sasa la Biblia, nieleze safari yako hadi unakuja kutambulika kama Prophet Boniface. Na baada ya hapo kwanza, kabla hata safari haijaanza, nijibu hapa alafu tuende kwenye safari. Baada ya hapo kuna mtu yote ambaye ulishawahi kuzungumza naye ukamweleza akakuamini, au kuna mtu ambaye baada ya hapo kuna mtu ambaye ulizungumza naye alipinga labda pengine? Nataka reaction baada ya kutoka pale. Kuna mtu ambaye mtu wa kwanza kumuelezea alireact vipi yeye au alikuelewaje?
Na siku zote watu mambo ya kiroho, Wakristo wengi hawajui mambo ya kiroho. Wachawi wanajua mambo ya kiroho kuliko Wakristo. Ambao Wakristo kwenye mambo ya kiroho wako juu zaidi kuliko wachawi, lakini wao hawajitambui. Sawa? Umeelewa? Yani wachawi wanajua msingi wa roho ni nini, lakini Wakristo wanaomba lakini hawajui msingi uliopo. Sawa. Kwa hiyo nilipewa kazi kwenda kwenye kanisa moja hivi kuwaelekeza jinsi ya kuomba. Umeelewa? Kanisa linaomba, linasali kila siku wanaomba, lakini sasa hawajui kuomba. Sasa Bwana akanielekeza niende niwaelekeze jinsi ya kuomba.
Okay.
Umeona? Lakini mimi mchungaji namjua, lakini Mungu hajaniambia niende kwa mchungaji. Ameniambia niende kwa mwinjilisti wake, ambaye mwinjilisti ndio nilikuwa nafanya naye kazi. Tupo kazini wote, ambaye yeye alikuwa kama karani.
Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Hivyo mueleza mambo hayo, akasema vitu kama hivyo havipo. Havipo kabisa, havipo. Wewe bwana, haya mambo ni mambo ya kishirikina. Wewe utakuja kujuta baadaye wewe. Achana kabisa nayo mambo. Ndio alichonijibu. Nikamwambia mimi nimemaliza kesi.
Unahisi kwa nini alikwambia utakuja kujuta baadaye? Maybe alikuwa na maana gani?
Yaani maana yake yeye yuko kimwili zaidi, sio kila Mkristo yuko kiroho. Yaani haelewi mambo ya Mungu. Yaani Yesu anasema ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme wa Mungu, wengine hawajajaliwa. Kwa hiyo inaweza kuwa ni Mkristo lakini mambo ya Mungu anayasikia tu, hayajui wala hajakutana nayo live.
Okay. Sawa sawa.
Mimi ukinieleza mambo kama hayo nitakuelewa na nitakubali kwa sababu nimeshaishi na nayajua.
Sawa sawa.
Hata leo kuna mtu ukimwambia mambo ya uchawi bado anapinga, anabisha kwa sababu hajarogwa, hajakutana na uchawi. Umeelewa? Lakini atafanya nini?
Sawa sawa.
Atapinga.
Sawa sawa. Okay.
Umeona?
Inawezekana anasema nyani anaishi miaka mingi ndio anaipitia mikuki mingi. Una umri gani hadi sasa hivi mchungaji?
Mimi sina miaka mingi sana ndugu yangu.
Takriban kama umri gani?
Sina miaka mingi sana. Na sitaki kutaja umri wangu hapa.
Namba zimepotea mchungaji.
Sitaki kutaja umri wangu hapa kabisa.
Sawa sawa. Okay, tuzungumzie kwenye kauli ambayo pengine imekuja kuzua Mshangao, mijadala kwa watu kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu wengine pengine wana bado imekaa akilini hadi leo, wanajiuliza inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje. Kuna watu wengine hadi saizi pengine wana hofu, ikiwemo mimi, nikasema hapana, mpaka nifike naona naye mchungaji ndo nitaelewa vizuri mafuriko yanakuja kwa sababu zipi, inakuwaje. Hii kauli ilikuwa ni kauli ambayo umekusudia ni mwezi wa 5 wa mwaka huu, au ni kauli ambayo iko vipi? Hebu itafsiri kauli. Sidhani kama umeshazungumza baada ya ile clip kusambaa. Sidhani kama umeshazungumza na kutoa ufafanuzi kuhusiana na kauli ya mafuriko. Kuna watu saizi wana hofu, watu wengine inawezekana wanawaza kuuza labda magari, nyumba kwa sababu ya kujiandaa pengine labda na hayo mafuriko ambayo uliyazungumza. Tuanzie hapo.